Yeah.
Wewe ulikuwa ni mji gani huo?
Mimi nilikuwa Omani Nizwa. Mimi Nizwa nilikuwa, yeah.
Haya, riali 70 kwa mwezi ukawa unalipa kwa mara ya kwanza. Ina maana kwa pesa ya Tanzania ni kama 400,000 na kama 25,000 hivi kwa sasa hivi, si ndio hivyo?
Tafuta ugomvi mwingine, akaanza kufoka kwa juu. Baada alivyofoka kwa juu, mumewe kabidi aje. Akaja vipi? Akawa anauliza, akasema si huyu hapa huyu. Kwanza watu wenyewe nashangaa hata hakuna kazi wanaofanya hapa. Mimi kwa sababu ile corona, lakini ningekosa hii corona, sasa nishawasafirisha. Umeona kana bwata. Baba akasema kwa nini mnamdharau bosi wenu? Nikamwambia baba, japo bosi yule wa kiume anajua madhaifu ya mkewe, lakini hawezi ile kumfokea mkewe kwa sababu ni mkewe. Kwa hiyo alichukulia kama sisi ndo tumemuonea mkewe. Kwa hiyo akaanza kutofokea. Mimi nilichomwambia tu baba, nikamwambiaje, mimi sitoweza kuendelea kufanya kazi hapa kwako. Ninachoomba nirudisheni ofisini mlikonitoa ili niangalie ustaarabu mwingine. Lakini waligoma. Wakasema huwezi ukaondoka kwa sababu hata sasa hivi ndege za kusafiri kwenda kwenu hakuna, zimefungiwa. Lakini niliwaomba kwamba warudishe ofisini, lakini walikataa. Nilichofanya sasa, nikatoka pale jikoni na sare zangu, nikaingia chumbani kwangu, nikaenda toilet, nikakoga. Nilivyomaliza kukoga, nikavaa nguo zangu, nikabeba begi zangu, nikatoka nje, nikachukua taxi. Naona nikaomba pasipoti, wakasema pasipoti hatukupi kwa sababu mara nyingi ukifika Omani kitu cha kwanza kabisa nchi zozote za Kiarabu kwa sisi wafanyakazi wa ndani lazima zichukuliwe pasipoti yako. Huwezi ukakaa nayo pasipoti, hawakubali ukae nayo pasipoti. Kwa hiyo baada ya kuwaambia naomba pasipoti kuninyima, nikamwambia basi hiyo pasipoti nyinyi kaeni nayo, mimi naondoka. Na nashukuru nilivyotoka tu nje nikakuta taksi pale.
Leo tupo na dada yetu hapa ambaye tunamtazama hapa mbele. Hakika kitu ambacho amepitia ni vitu vikubwa sana, kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Inahitaji ujasiri mkubwa sana katika maisha, na watu wanapambana sana. Dada zetu wanatoka hapa kwenda sehemu nyingine kujitafutia maisha. Ametoka Tanzania na kwenda Oman. Oman ilikuwaje mpaka leo hii tupo naye sisi hapa tena Tanzania? Ataeleza vitu vingi sana kuhusiana na maisha yake mpaka leo amefika hapa. Anaitwa nani na ilikuwaje? Habari dada?
Nzuri.
Kwema.
Alhamdulillah.
Pendeza.
Asante.
Okay. Tungependa kuanza kabisa Tungependa kufahamu unaitwa nani na ni mkazi wa wapi na mzaliwa wa wapi?
Kwa jina naitwa Fatma, ni mzaliwa wa Kilwa, ila kwa sasa niko Dar es Salaam, niko Mbagala hivyo. Yeah.
Sasa tungependa kufahamu process za kwanza kabisa Fatma. Tanzania ulikuwa unafanya kazi gani? Ukawaza nini mpaka ukasema bwana mimi nitaenda sehemu yoyote kufanya kazi nijiingizie kipato?
Kwanza harakati za kwanza, harakati ngumu inakuwa kwenye kutafuta passport. Kwenye kutafuta passport, upatikanaji wa passport kwanza inakuwa ni ngumu. Lazima upitie kwa wahusika ambao wanaweza kukufanyia utaratibu wa passport na uweze kusafiri. Lakini kwangu mimi haikuwa changamoto kubwa kwa sababu nilikuwa na mtu ambaye alishawahi kwenda huko na nilimuelezea kwamba na mimi natamani niende huko, akaniambia haina shida na akanifanyia mchakato na nikaenda. Kwa hiyo nashukuru kwamba haikuwa shida sana ya.
Peke yako?
Ni mdogo wangu, mtoto wa mamangu mkuu. Yeah.
Hapo mwanzo ulikuwa unafanya kazi gani?
Hapo mara kwanza nilikuwa tu najishughulisha na biashara hizi ndogo ndogo, labda kupika maandazi, kachori, sambusa, ni hivyo. Yeah.
Tunataka tuanze sasa hiyo process ulipopata kibali kila kitu, yani kuunganishwa kule, yani inakuwaje kwaje hizo hatua? Watu wengi hawafahamu mnaenda enda vipi.
Lazima kwamba kunakuwa na maagenti ambao wapo huku, ambao pia maagenti wa huku wanakuwa kule Omani wanakuwa na maagenti wao, kwa sababu agenti wa Tanzania hawezi kumjua bosi wa kutoka nchi za nyingine. Kwa hiyo kule kunakuwa na maagenti, kwa hiyo agenti wa kule anawasiliana na agenti wa huku. Kwa hiyo sisi inabidi tutoke kwa agenti wa huku, alafu tukifika kule tunakuwa na maagenti wao kule, sasa ndio wanakuwa wanajua mabosi na tunakwenda kupitia wao. Kwa hiyo endapo labda kutakuwa na tatizo lingine ambalo utapata matatizo, lazima uanze kufikia kwa agenti wa kule ambao alikuelekeza kwa bosi, alafu mambo mengine yanakuwa yanafuata. Yeah.
Haya, ilikuwa ni lini siku ya kwanza kabisa ukasema yes, umefanikiwa, umepata passport na unatarajia kwenda huko? Ilikuwa ni lini, mwaka gani na ilikuwaje kwako hiyo siku?
Ilikuwa 2022 kitu kama hiko nakumbuka. Na kwanza nilifurahi kwa sababu nilikuwa natamani. Nilikuwa natamani sana nitoke katika nchi yangu niende katika nchi nyingine.
Ili kwa ajili ya kujitafutia riziki, kwa sababu kila anayetoka huku kwenda huko ina imani anajua kwamba anatoka nchi yangu naenda nchi nyingine kwa sababu ya kitu fulani. Mtu akurupuki. Kila mtu anajua kwamba labda ametoka katika mazingira magumu, kwa sababu kuna baadhi ya wengine wanakuwa katika familia yao wanapitia maisha magumu. Labda alikuwa aliachika na mumewe akaja akamwacha, akamwachia watoto, labda yule mwanamume anakuwa hana support, na wakiangalia kwamba labda Tanzania anapokaa kutokana na uchumi na ule watoto kwa yani kuwahudumia inakuwa ni ngumu na kipato kile ambacho anachokipata. Kwa hiyo ana imani kwamba nikitoka nikienda nchi nyingine kwa ajili ya kwenda kutafuta riski ile ambayo itanikizi mimi pamoja na familia yangu, ndio ana imani ili atoke ili apate kusupport watoto na familia ambayo aloachiwa nayo. Kwa hiyo sio kwamba kila anayetoka hapa kwenda kule labda huwa ana raha au labda katika nchi yake anaingiza kipato kikubwa ambacho kinakizi mahitaji pamoja na familia yake. Hakuna ambaye anatamani kutoka ambapo katika nchi yake ana riski anapata ile ya nguvu akatamani kwenda nchi nyingine. Lakini ukimwona mtu anatoka nchi nyingine kwenda nchi nyingine kwa sababu nchi yake yani kipato ambacho anachokipata ni hafifu, lakini akitoka pale kwenda kule kipato ambacho anachokipata ni kikubwa, kwa hiyo bora aende ili aweze kukizi yale mahitaji ambayo anaweza kumuhifadhi katika familia yake. Ni hivyo.
Ina maana ni mwaka jana.
Yaani mwaka jana ilikuwa mwezi wa pili
Mwezi wangapi umesema? Yaani mwanzoni kabisa mwa.
mwanzoni ya. Kwa hiyo ndo nilienda.
Ilikuwaje? Ulitokea, ulipandia, ulisafiria kuanzia wapi na hadi wapi mpaka kufika huko?
Nilisafiri kuanzia hapa nikaenda Zanzibar, na nilikaa Zanzibar kwa muda kama wa siku mbili. Nilivyotoka hapo ndo nikaelekea, kwa sababu tulipanda ya kuchange, tukaelekea zetu Dubai. Dubai nikafika zangu Oman. Kwa hiyo nilipitia Zanzibar. Yeah. Lakini sikupata zile shida kwa sababu ni nchi yangu na una uhuru wa kupita popote, lakini kinachohitajika kwamba usipite kwa njia ambazo hazistahili kupita, kwa sababu ukipita njia ambazo wenyewe tunaziita zile, kuna njia za panya, kwamba njia za panya ni zile njia ambazo hauna zile document ambazo wewe ukifika kule zinakutambua kwamba umefika katika nchi ya watu, au serikali yako kwamba inakutambua kuna mwananchi wetu ametoka sehemu moja ameenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kikubwa kinachohitajika ukitaka kusafiri, yani kwa wale ambao wanatarajia kusafiri, madada ambao wanatamani kwenda kule kufanya kazi, ushauri wangu kwamba labda wasipitie njia za panya, kwa sababu wakipitia njia za panya kule tunapokwenda lazima tutambulike kwamba umetoka sehemu gani na unafikia kwa nani na changamoto gani ambazo unapitia. Kwa hiyo kama utakuwa unapitia changamoto ambayo umepita kwa njia ya halali ambayo serikali inatambua, yani inakuwa haina shida kusaidiwa. Ina maana hata kama utaenda ubarozini kuna changamoto ambazo unapitia, ubarozi unakuwa huko mstari wa mbele kukusaidia kwa sababu umepita katika njia ambayo iko sahihi. Lakini kama utapita njia ya panya, lazima utakuwa hata ukifika ubarozi unapopata na tatizo, lazima barozi unakuwa unaipa, yani unaipa tuseme unaipa yani mashaka, yani jinsi ya kukusaidia, yani usaidizi unakuwa ni hafifu tofauti na ile ambayo unapitia njia ambayo ipo imenyooka. Kwa hiyo yani wapitie njia ambazo zinastahili kupitia.
Haya, sasa tunataka tufahamu nauli, pesa ya usafirishaji. Ulikuwa umehangaika mwenyewe, umejichanga, umepata hicho kiasi, unamtafuta huyo agent, unampa kiasi chochote cha kukutafutia kazi kule, au pesa kila kitu wanatuma wenyewe mabosi kule, wanakusafirisha tu?
Mara kwanza ilikuwa kwamba mabosi ndo wanakuwa wanatoa kila kitu. Wanatoa kila kitu, wewe ya kusafirishia, ilikuwa mpaka unatafutiwa mpaka passport. Umeona, lakini unajua maajenti wetu wa sasa hivi tuliokuwa nao tofauti na maajenti wa zamani. Maajenti wa sasa hivi wanatizama pesa kwanza. Wanataka uwe na pesa ndio wakutafutie kitu. Kwa hiyo kama hautokuwa hauna pesa hauwezi ukafanywa mchakato. Hata kama bosi atakuwa anatoa pesa labda ya kukufanyia wewe process zote kwamba za kukutoa huku akupeleke kule, lakini agent nao anakuwa riziki. Kwa sababu unakuta agent anakuambia kwamba nakutafutia kazi, unakwenda, lakini mshahara wa mwezi mmoja lazima unipe. Yaani mshahara ambao unapokea kama unapokea 500,000 600,000, kwa hiyo na yeye ikifika mwezi mmoja kada haujafanya labda matatizo ya nyumbani kwako labda hujatatua, cha kwanza ukipokea lazima kwanza umpe pesa zake. Umeona? Lakini kwa hiyo kipindi cha nyuma alikuwa maagenti kwamba wanakuwa wanajitolea ile hata kama pesa unayo kidogo wanakuwa wanajitolea na kuongezea, lakini ile pia inategemea kutokana na sisi wenyewe wasafiri, kwa sababu agent anakuwa anakudhamini, bwana mimi nakusafirisha, hata kama kwa sababu process za kule unakuwa huzielewi, yeye ndo anakuambia kwamba inahitajika kiasi hiki na hiki. Kwa hiyo mwingine anakuambia mimi najitolea kwa sasa hivi nitakusafirisha, lakini zenu kishafika kule kwamba pesa ambayo utakayopata mwisho wa mwezi tu wa kwanza unitumie kwa ajili zile gharama nilokusafirishia. Kwa hiyo mara nyingi wanakuwa sio ile wa kweli, kwa sababu bosi anapomtaka mfanyakazi Ina maana ye mwenyewe ndo anakuwa anahudumia vitu vyote. Lakini pia na maajenti wameingia na roho mbaya kutokana kwamba wale wanaokwenda kule sasa wakishasafirishwa, wakishafika kule wanakuwa wanawasahau. Yaani wanakuwa wanawasahau, hawakumbuki kama mimi mtu fulani alinisaidia mpaka nikafika kule, japo pengine gharama nyingine bosi alikuwa ametoa. Kwa hiyo unakuta kwamba agent anakuwa vile kama hata kama ukipata na tatizo huwezi ukampigia kusema agent bwana nina tatizo 1 2 3, kwa sababu unajua una deni unadaiwa. Kwa hiyo hapo ndio inakuwa tatizo liko hapo. Yeah.
Haya dadangu, baada ya kufika sasa kwa mara ya kwanza ilikuwaje kufika mji ambao hujawahi kufika na ulikuwa unawaza tu siku moja utafika katika miji mikubwa kama hiyo?
Kwa siku ya kwanza nilipofika, kwa sababu ugeni ndo ugeni, kwa sababu na kwenye nchi ya mtu ndo nchi ya mtu, sio nchi yako. Mazingira ambayo ulotokea huku na ya kule ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuna zile changamoto ambazo utakutana nazo kule, kwa sababu huku ushazoea labda umeamka asubuhi umekula maandazi yako mawili, kule hamna hivyo. Labda umeamka mchana unapika ugali wako na dagaa, kule hakuna hivyo. Kwa hiyo kwa siku ya kwanza nilivyofika, kwa sababu nilikuwa mgeni na pia sijazoea mazingira kule, lakini nilijiamini mimi mwenyewe kwanza, kwa sababu najua natoka sehemu moja naenda sehemu nyingine kwa sababu hii. Kwa hiyo sio changamoto ngumu, lakini inawia vigumu kwa sababu vile yale mazingira kule hujayazoea na jinsi vile wanavyoishi inakuwa unajazoea, lakini vile kadi unavyoweza kukaa na vile unavyoweza kuzoea mazingira yao ndio vile jinsi unaweza kuwasoma na wewe vile yani unakuwa unazoea. Kwa hiyo changamoto ni wewe mwenyewe ujasiri wako kwamba kama unaweza hivyo, lakini kama hautakuwa hauna ujasiri hauwezi. Yeah.
Malengo yalikuwa ni kwenda kufanya kazi za ndani.
Malengo ni kufanya kazi za ndani kwa sababu ndo kazi yangu ambayo niliandika, sio kazi nyingine. La, kwa sababu wewe mwenyewe ndo unaandika ipo mule, kwa sababu kila wanaokwenda kule wanakuwa na kazi zao.
Unaandika kwenye mkataba.
Kuna wanaume, kuna wanawake, wapo kwa ajili ya saluni, wengine wapo mahoteli, wengine wako hivyo. Lakini kwa kuwa mimi mwenyewe nimejua kwamba kazi za ndani ndo ninazoziweza, kwa hiyo ndo hicho ambacho nilichokihitaji na ndo nilichokifanya. Kwa hiyo nililoniendea ni kazi ya ndani, na hiyo ndo ambayo naendelea nayo kufanya mpaka sasa hivi. Yeah.
Pale siku ya kwanza walikupokea pale kwa bosi wako nyumbani, mazingira yakawaje? Siku ya kwanza tu ikaanza kazi au inakuwa vipi?
Siku ya kwanza tu nilivyofika nilianza kazi, kwa sababu unapofika kwenye nyumba ya mtu na umetarajia kwenda kufanya kazi, lazima uanze kazi. Kwa hiyo siku ya kwanza tu nilivyofika nikaelekezwa mazingira ya kazi, nikapelekwa hapa ni toilet, hapa ni hivi, hapa jikoni, hapa sehemu ya kuwekea vyakula, hapa kuwekea sahani, hapa kuwekea vikombe, hapa vijiko. Yaani lazima uelekezwe, kwa sababu pengine unaweza ukamkuta bosi ambao umeenda pale si mkaaji wa nyumbani. Labda yeye ni mtu wa kutoka anaenda kazini, labda anaenda asubuhi, labda anarudi mchana. Kwa hiyo kuelekezwa huwezi ukaacha umefika tu umelala, lazima tu ukifika. Wengine hata ile ukifika tu ukishaweka begi tu hata hujapumzika wanaanza kukuita, wanaanza kukutuma kazi. Lakini pia wametofautiana, sio kwa sababu ni wote wametofautiana. Kuna mwingine anakuwa na ile huruma na imani. Kwa hiyo unaweza ukafika akakwambia pumzika kwanza, alafu kesho ukiamka tutaendelea na ratiba za kazi. Lakini kuna wale wengine ambao hawana moyo wa imani, unaweza tu ukafika na umechoka na wakaanza kukutuma kazi, yani ndio kwanza labda una siku ya pili au una siku ya tatu, lazima utafanya kazi hivyo. Yeah, lakini kama utawakuta wana imani na wana huruma, lazima wakuache upumzike kwa sababu wanajua umechoka na umetoka mbali.
Haya, wewe hiyo nyumba ambayo umefikia wewe ilikuwa ni watu wa aina gani? Wenye huruma, wenye imani, au ni watu ambao walikuwa ni wakatili kwako ulivyoona tu siku ya kwanza?
Mimi kusema ukweli kwanza kwa jambo hilo nimshukuru Mwenyezi Mungu, niseme alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nyumba nilofika haina hayo mashaka, yani matatizo hawana, wako vizuri. Kwa sababu tuwape nao baadhi wenye roho zao, tuwape roho zao, na ukifika kwenye nyumba mzuri useme kwamba umshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alhamdulillah. Kwa hiyo nyumba ambayo nilofika mimi namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Alikuja bosi wangu wa kiume na mtoto wake wa kiume, walikuja walinipokea kwa furaha, kwa amani, na nilipofika nyumbani kwake nikamkuta wife wake pia alinipokea kwa amani, kwa furaha hivyo, yani walinichukulia kama familia. Kwa hiyo nilikuwa naishi pale kama familia. Kwa hiyo hata kama bosi wangu ataenda kununua askilimu labda za watoto wake wako 6, lazima na mimi anihesabie. Hata kama ataenda kununua nguo za sikukuu labda watoto wake wako 3, lazima na mimi anihesabie. Yaani walinichukulia kama familia, ndio hao ambao tunakuta wana huruma, kwa sababu nafsi haturingani. Kila mtu na nafsi yake. Kuna wenye roho mbaya, pia wapo wenye roho mzuri. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba niliwapata wale ambao wenye roho mzuri, naishi nao kwa amani hivyo. Yeah.
Haya, sasa dada yetu, tunataka tufahamu kingine pia. Utaratibu wa kazi. Kuna watu wengi wanasema kama hivyo unavyosema kwamba nyumba zinatofautiana. Changamoto yoyote ambayo labda umeiona katika mikataba, kutofautiana mikataba?
Changamoto ya mikataba, hapo kwenye changamoto ya mikataba ndio changamoto zipo, kwa sababu kwenye mikataba labda kumeandikwa kila ikifika siku ya Ijumaa iwe ni siku yako ya mapumziko, uwe unapumzika, labda uachiwe utoke uende sehemu ukafend maisha, yani labda unajua unavokaa ndani kila siku inakuwa hata akili inazubaa, lakini ukitoka nje ukionana labda na watu ambao unawajua kidogo nakuwa unachangamka. Kwa hiyo tukija katika upande wa mikataba, yani upande wa mikataba kwa hizi nchi ambazo sisi tunafanya kazi, yani hazifatishwi. Yani hivyo kwamba haugewi muda ule ambao wa kupumzika, labda wa ofu wa weekend uende ukapumzike, muda huo hakuna. Na unaweza ukafanya kazi labda bila mapumziko. Unakuta mtu anaamka saa 11 mpaka saa 10, yani mpaka saa 3, saa 4, yani yeye ni mtu wa kazi, sio mtu wa kupumzika. Na pengine unaweza ukakuta nyumba labda umemaliza kazi unatamani labda upumzike, lakini bosi hataki upumzike. Labda atakuja kuite fanya hivi, yani kila wakati anataka ni mtu wa kuhangaika hangaika na kazi, hata kama ni kazi zimeisha, yani hata ujizugishe tu uchukue kazi hivyo. Kwa hiyo mara nyingi kwenye mikataba wanakuwa hawafatishi. Pia labda inawezekana kwenye mkataba umeandikwa kila ukifikisha mwaka uongezwe mshahara, lakini unakuta ule mshahara yani haulipwi. Umeona, labda ukimaliza mkataba miaka yako inabidi kuna kiinua mgongo upewe, lakini haupewi. Kwa hiyo kinachochanganya kwenye mikataba mpaka mtu anaona ngumu sana kwa sisi wasichana ambao tunafanya kazi ni kugewa ile ofu ya kupumzika. Watu wengi wanalilia sana kwamba tupate ofu ya kupumzika, kwa sababu mwili pia unafika muda unakuwa unachoka, unahitaji kurelax. Kwa hiyo kama utakosa kurelax inakuwa mwili unachoka kila muda, ni mtu wa kazi wa kazi, hauna mapumziko, hapo inakuwa ngumu. Kwa hiyo kwenye upande wa mikataba mimi siwezi nikasema liko sawa. Kwenye upande wa mikataba haliko sawa, yani mikataba haifatishwi. Vile ilivyoandikwa ni tofauti na vile utavyofanya. Pengine utaambiwa ufanye kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 6, lakini utajikuta unafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka saa 12. Kwa hiyo kwenye upande wa mikataba kidogo hapo ndo, yani hapo ndo kuna utata, na watu wengi wanalalamika wafanyakazi wa ndani wa nchi hizo kwamba muda ule wa mkataba unakuwa haufatishwi. Yeah.
Wewe ulikuwa ni mji gani huo?
Mimi nilikuwa Oman Nizwa. Mimi Nizwa nilikuwa, yeah.
Haya, wewe ulichukua muda gani labda toka unafika pale ulipata muda wa kupumzika, wa kusema huu ni muda wa kurelax, wakawa wanakuachia? Maana umesema ni nyumba ambayo ulifika ni mzuri.
Mimi ndio hiyo tunasema kwamba kwenye mikataba haifatishwi. Jambo mimi japo nimepata ile nyumba ni mzuri kwamba haina ile changamoto nyingi, lakini pia na wao walikuwa hawafatishi mikataba kwa sababu nilikuwa pia sina hofu ya kutoka. Hivyo pia hofu nilikuwa najipa mwenyewe kwa sababu nashukuru kwamba mabosi wangu walikuwa ni watu wa kwenda kazini asubuhi, wanatoka asubuhi saa 1 wanarudi saa 8. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe tu kujua ni balance kazi zangu vipi ili nipate muda wa kupumzika. Lakini kwenye mikataba mara nyingi ndio iko hivyo, inakuwa kwamba haupewi ile muda wa hofu. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe ushapo wako wa kazi na vile kumwangalia bosi yani yupoje, kwa sababu kuna mabosi wengine hata kama ukiwa mshapo wa kazi umemaliza upumzike, lakini anakuwa hataki upumzike. Hiyo ipo, umeona. Lakini bosi wangu mimi kwamba nashukuru yuko vizuri, ila sema ndio kwenye mikataba kama tulivyosema mara ya kwanza kwamba kwenye mikataba ndio kunakuwa kuna migogoro kwamba haupewi ile hofu ya kupumzika. Lakini sio wote kwamba wenye tabia hizo kwamba kutowapa hofu kwamba wafanyakazi watoke kurelax, lakini wengine wapo ambao wanaenda nani hofu, wanatembea wanarudi hivyo.
Watoto wake walikuwa wanabaki pale au ni watu na wenyewe kutoka kwenda shule kufanya?
Watoto wake wote ni walikuwa wa kutoka. Watoto wake wote walikuwa wa kutoka, wanatoka asubuhi kwa sababu ni wanafunzi wa shule, wanasoma bado, na bosi wangu wote ni walimu wa shule, kwa hiyo wanakuwa wanaenda shule asubuhi wanarudi hiyo saa 8. Walikuwa sio watu wa kukaa nyumbani. Kwa hiyo ndio maana hata mimi nilikuwa hata kama sijagewa ile off ya kutoka, lakini mimi mwenyewe ninakuwa na gap kubwa yani ya kukaa ile kurelax. Yani labda wao wanaweza wakatoka, mimi nikalala kwanza ile saa 10 na saa 11 nikishamaliza kuandaa chai zangu wameshakunywa, wakiwasha magari kuondoka, na mimi narudi kitandani kwanza nalala. Ikifika kama saa 3 hivi naamka naendelea na majukumu yangu ya kazi. Kwa hiyo hofu nilikuwa sipati, lakini mimi mwenyewe kutokana na kichwa changu lazima kifanye kazi. Kwa hiyo ina maana wao wakiondoka, mimi kwanza narudi nalala, alafu saa 3 naamka naendelea na majukumu yangu ya kazi. Kwa hiyo hofu yangu ilikuwa ni hivyo, najiwekea mwenyewe, sio wao. Yeah, kwa hiyo
Toka unafika pale na ndugu yako unasema ndio aliokuunganisha. Siku haukupata nafasi ya kusema labda ukutane na ndugu yako kule, mubadilishane mawazo nchi ya watu tofauti?
Hiyo kutoka kwenda kubadilishana mawazo na nchi na yani ndugu labda au ni rafiki, hiyo kidogo kwao inakuwa ngumu kwa sisi amba wafanyakazi wa ndani wanawake, inakuwa ngumu kuonana. Kwa sababu kwanza wao kama wao Waarabu hawapendi kwamba mtu ile msichana yani kumwacha ile free. Yani kumwacha ile free. Yani umkute tu ile ambaye mwenye roho mzuri ndio anaweza labda akamwambia mie madamu na rafiki yangu yuko mtaa fulani nataka nikamuone, labda kama kuna mtoto wake akamwambia basi mpeleke mara moja akamuone, au kama bosi wake huyo rafiki yako labda ana roho mbaya labda akamruhusu akaja mkaonana mkapiga stori mara moja hivyo. Lakini asilimia kubwa kubwa ya kutoka inakuwa ni issue. Yani kutoka kwenda kumuona sio rafiki yako, kutoka sio kwenda, hiyo inakuwa kwao issue. Yani hawapendi ya kwenda kutoka. Ni wewe tu mwenyewe ujiwekee ule ugumu na ule ubishi. Unaweza ukatoka kwa ubishi, lakini sio ile wao tu wenyewe wapende kwa ridhaa yao. Yani basi nenda kuna rafiki yako yuko nyumba ya pili hapo ukamtembelee, hiyo kwao inakuwa ngumu. Yeah.
Wewe toka umefika mwaka mzima umekaa kule, umefanya kazi kwenye nyumba ngapi?
Kwa sababu mimi sio mara ya kwanza kufanya hiyo kazi, nilishai kuendaga pia, nilipataga nyumba, ila sema nilifanya nikamaliza mkataba, sikutaka kurudia kwa sababu ile familia ilikuwa kubwa. Ilikuwa na watu 32 na mimi nilikuwa 33, alafu mfanyakazi nilikuwa peke yangu. So kwamba labda walikuwa wananinyanyasa, lakini mimi mwenyewe tu kutokana na ule ugumu wa kazi na familia iliyokuwa pale, nikasema kwamba sitoweza tena kurudi hapa. Japo wenyewe walikuwa wamelia na wakaniomba nirudi, kwa sababu wewe mwenyewe inabidi uangalie afya yako, sio wao wa kuangalia.
33 ulikuwa unahudumia.
Tatu nilikuwa nawahudumia, yani nilikuwa nawahudumia watoto wadogo wadogo.
Na mshahara ulikuwa kiasi gani?
Mshahara kipindi hiko na imani ilikuwa kama riali 70, kipindi hiko ilikuwa kama riali 70, kitu kama hicho, ilikuwa mshahara uko chini sana kipindi hiko. Kwa hiyo nilikuwa nimefanya kazi lakini vizuri, lakini kilichonishindwa kurudi tena mara pili kutokana na familia ilikuwa kubwa. Mimi mwenyewe nimejionea tu ile imani, nikaona bora nibadilishe nyumba.
Haya, riali 70 kwa mwezi ulikuwa unalipa kwa mara ya kwanza. Ina maana kwa pesa ya Tanzania ni kama 400,000 na kama 25,000 hivi kwa sasa hivi, si ndio hivyo?
Ya, ndio ilikuwa hivyo kwa sababu mara kwanza pesa zilikuwa ziko chini sana tofauti na sasa hivi. Na pengine mara nyingi tunaweza tukasema wanatuwaumiza sana na ni hawa maagenti wetu, kwa sababu wao wanakuwa hawajui changamoto za kule sisi tunazopitia. Umeona, wanajua kwamba labda tunafanya kazi kirahisi, lakini kazi tunazofanya kule tofauti na pesa ambazo tunalipwa. Yani kazi tunafanya nyingi, lakini pesa tunazolipwa yani ni ndogo, hazikizi mahitaji, kwa sababu unakuta nyumba pengine iko ghorofa mbili juu na chini, na ukajikuta mfanyakazi uko peke yako, na zote zinahitaji usafi, ufanye usafi.
Kwa sababu kama hapo ulikuwa unahudumia watu 33 na unalipwa 400,000.
Kama hapo mimi nilikuwa nahudumia watu 33 na ninalipwa 400,000. Ina maana hela iliyokuwa iko chini, lakini kazi zinakuwa ziko nyingi. Kwa hiyo unajikuta unachoka haraka. Bora mtu ile unafanya kazi nyingi, lakini ukipata mshahara unajua kwamba huu kuna jambo fulani ambalo nalitatua, lakini kuliko kwamba unafanya kazi nyingi alafu mshahara unakuwa uko chini. Kwa hiyo hapo kidogo.
Kwa mfano hapo katika hiyo familia ya watu 33 hiyo ulikuwa unahudumia, ulikuwa unafanya kazi za aina gani pale? Yaani kwamba bwana kazi zako ni hizi na watu hao ndio unahudumia, au watu hizo kazi unahudumia kwa watu wote?
Mimi nilikuwa nahudumia watu wote kwa sababu bosi ambaye nilikuwa naye mimi ni mtu mzima. Ina maana kama ni mtu mzima, hata kama watoto wake wameolewa lazima waje kwa mama yao. Kama kuna wale ambao wameoa rada wako mbali, na mara nyingi kule wenzetu wengine wanaoa wanakuwa wanabaki pale na wake zao na familia zao. Kwa hiyo ndio maana unakuta familia ipo kubwa kutokana wao wenyewe wanashindwa kujitoa kwenda kujihudumia. Kwa hiyo kwa kuwa ni mama ndo ambaye yeye familia yake, kwa hiyo lazima uihudumie. Lazima uhudumie. Unakuta unahudumia wale watoto, labda wamejisaidia, labda wamefanya hivi, unakuta hivyo kwa sababu wao wenyewe kwanza hawana muda kuangalia watoto. Umeona, unakuta labda mama yuko ndani anachezea simu, labda mtoto yuko nje, na sisi wa mara nyingi wa Afrika tunakuwa na kitu cha imani. Huwezi ukamkuta mtoto pale ameanguka ukamwangalia, lazima utakuwa umuinue umsaidie. Kwa hiyo unajikuta kazi ziko nyingi alafu pesa inakuwa iko chini. Kwa hiyo changamoto zipo. Ni kinachohitajika kwamba wewe mwenyewe tu kuvumilia, na ukiona kwamba hapa kumenizidi sana, hebu nitafute kwanza utaratibu mwingine nitoke hapo niende kwingine. Lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah, japo kwa hiyo pesa niligiwa iko chini, lakini nikajipiga moyo konde ili nimalize alafu niangalie ustaarabu mwingine. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nilimaliza na nikaangalia ustaarabu mwingine. Yeah.
Omani kuna wadada kadhaa ambao tumeshafanya mahojiano nao, wanasema walipita nyumba ambazo sio mzuri. Sawa? Na mmoja hapo wengine wanasema Omani hakufugwi wanyama kama jamii ya mbwa.
Kufugwa wanyama kama jamii ya mbwa sijajua hao walikuwa wanaishi wapi, lakini kwa sehemu ambayo nilikuwa ninaishi mimi, yale maeneo ya Nizwa, nilikuwa nawaona mbwa. Hata barabarani hivi ukikaa juu kwa gorofa chini unakuta mbwa wanapita. Sasa sielewi kama wale mbwa wanakuwa ni wanaishi katika nyumba ya watu au ni mbwa tu wa kuhangaika barabarani wanakuwa wanatembea. Lakini hapo sina uhakika napo, siwezi nikapasema kwa sababu nyumba nilikuwa nakaa na mimi haifugwi mbwa, lakini nilikuwa nawaona wakipita, nikikaa dirishani juu nakuwa nawaona. Na muda mwingine pengine naweza nikamuuliza mtoto, ah, yule nani anapita? Na niambia yule kerb, yani ni mbwa. Umeona? Kwa hiyo najua kumbe hata huku mbwa wapo hivyo. Kwa hiyo sijajua kwa walipokuwa nakaa wao ni wapi. Kwa hiyo kwa hilo siwezi nikaliingilia sana kwa sababu nyumba nyingi unazikuta wengine Waarabu wengi wanakuwa wapendi mbwa. Yeah.
Kwa hiyo maisha ya Oman kwako yalikuwa mazuri.
Maisha ya Omani kwangu yalikuwa mazuri kwa hii tilipu hii ambayo nilokuja sasa hii ambayo niloenda, lakini kwa tilipu ile ya kwanza, kwa sababu ndo nyumba ilikuwa ina watu wengi alafu pesa ilikuwa ndogo, na changamoto za pale kwamba yani kwanza Waarabu wanapenda sana chapati. Umeona? Kwa hiyo unaangalia labda unaweza ukakanda ngano, uwezi ukakanda ngano kidogo, lazima ukande ngano nyingi, na pengine hapo unakanda ngano unachoma, nakuta mtoto kachukua moja, kachukua mbili, anakimbia nazo. Kwa hiyo unaweza kujikuta mpaka unamaliza chakula cha usiku umebaki na hotpot shinda. Ina maana pengine watu wakala wasishibe kwa sababu zishaanza kuliwa kabla muda wa chakula bado. Kwa hiyo unajikuta mtu kifua kinakuja kinauma kwa sababu ya kutumia kukanda ngano. Umeona? Kwa hiyo changamoto ndio hizo, kwa sababu kazi zinakuwa nyingi. Na maana kwa Mwarabu ukishazijua kazi zako za ndani, yani ukijua vyakula vyao pale jinsi ya kuvipika, yani ina maana wewe tena ndio ushageuka mama mwenye nyumba, alafu wale ndio wanakuwa kama ni wapangaji wako, au wewe ndio ushageuka mama mwenye nyumba au ni baba mlezi au mama mlezi, alafu wale ndo watoto wako. Kwa hiyo kazi zote zinakuwa ni za kwako. Ujue uamke asubuhi, ufanye usafi wa nyumba, upike chai, upike chakula cha mchana, uandae chakula cha usiku, yani wafulie, wanyoshe nguo pasi, yani majukumu yote yale ya ndani yanakuwa ni ya kwako sasa. Kwa hiyo pale lazima muda wa kupumzika unakuwa hamna, na mwili lazima uchoke. Yeah, kwa hiyo iko hivyo.
Baada ya hapo ikawaje sasa? Changamoto ikaanza kukukuta sasa.
Changamoto ilianza kunikuta baada nilivyomaliza pale mkataba. Sasa ikabidi nirudi nyumbani ili kuja kuangalia ni kitu gani ambacho nilichokipata na kitu gani ambacho nyumbani ninachotaka kukifanya. Lakini hapo hapo nikaona kwamba nimerudi nyumbani, yale mafanikio ambayo nilikuwa nataka kuyafanya sikuyamalizia yote. Na kwa huku nikiangalia kwa changamoto ambazo nilizozipitia na biashara ambazo nilikuwa ninazifanya sio za kuweza kutimiza yale mahitaji ninayoyahitaji. Kwa hiyo nikaamua tena nisafiri, nikaelekea zangu Dubai. So nikaelekea zangu Dubai, nikakutana na huyo bosi wangu. Sasa huko ndo nilikutana na changamoto ambazo zile hata kwa mimi mwenyewe mstahimilivu zikanishindwa kunivumilia. Lakini mara nyingi pale kwenye ile nyumba nilokuta changamoto ilikuwa sio baba, changamoto ilikuwa sana ni mama. Umeona, unaweza labda kule mara nyingi tunavaa zile uniform, t-shirt na suruali, pengine unaweza ukavaa ukapita, anaanza kukusema labda, mbona unatembea hivyo? Mbona hivi unapita mbele ya baba sio nini na nini? Nguo zinabana, na ukiangalia kwamba zile nguo haujanunua wewe, ni yeye kwamba kaenda dukani amekununulia amekuletea, lakini hapo hapo ukivaa inakuwa bado ni kosa. Kwa hiyo unakuta vitu ambavyo ni vigumu kwako, unakuwa moyo unakuwa unaumia. Kwa nini? Kwa sababu bora ningeenda mimi dukani nikajichagulia zile nguo, hasa nikavaa nikaonekana labda nimevaa nguo nimejichagulia mimi, lakini ameniletea yeye mwenyewe na mimi ni wajibu wangu kuvaa kwa sababu ni nguo za kazi. Lakini hapo hapo unapovaa akiona tu labda una kishepu hivi, alafu umepitiza labda mmeo yuko hapo hapo, na utapita wapi? Kwa sababu lazima upite ndio uelekee sehemu nyingine kufanya kazi. Lakini hapo pia kwake inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo changamoto nyingi nilipitia Dubai, sio huko Omani. Yeah. Huku Dubai ndo nilipitia changamoto, na changamoto ambayo ilipitia kwa sababu kipindi nilichokwenda mimi kilikuwa ni kipindi kile cha corona. Ni corona kubwa, kwa hiyo na baadhi ya ndege zilikuwa zimefungiwa haziendi sehemu yoyote, na kama utaenda labda kwa sheria maalum na kwa vipimo maalum ndo utaweza kutoka. Kwa hiyo nilipofika pale kwenye ile ofisi, bosi alikuja na mumewe, akaja akanichukua. Alinichukua pale kwa furaha tu, na nikaenda kwake kwa furaha siku ya kwanza, siku ya pili nikakaa kwa furaha bila tatizo yoyote. Lakini baada ya kufika wiki kama wiki moja, yule mama ndo akaanza matatizo.
Hiyo Dubai ilikuwa ni lini, siku gani?
Hiyo sikumbuki, lakini nahisi kama ilikuwa 22 hiyo hiyo, kwa sababu kule nilikuwa sikuchelewa.
22 hiyo hiyo.
Umeona. Kwa hiyo baada ya kwenda kule nyumbani kwake, baada ya kufika wiki, yule mama sasa ndo ukaanza kuziona zile tabia zake. Umeona, unaweza ukaamka asubuhi unafanya usafi, yeye akaja akapita, labda akawa anagusa, labda anashika hivi chini, naona hapa pachafu, hujasafisha vizuri, wakati ukiangalia kwamba wewe umesafisha. Au labda anaweza tu akaamka asubuhi akakwambia umeamka asubuhi kila kitu ushafanya, akwambia hivi tangu asubuhi umefanya kazi gani hapa? Mimi hata sioni kazi uliofanya. Kwa hiyo unashangaa, yeye amelala, wewe umeamka pengine saa 10, umefanya kazi zote, alafu mtu anakuja anakuambia kwamba kazi gani uliofanya. Kwa hiyo pale lazima moyo unakuwa unanyongea, umeona. Kwa hiyo nikawa naishi katika mazingira yayo. Labda umefua nguo anakwambia hizi hazijasafika, umezifanya vibaya, au labda unaambiwa rudia tena, inabidi uzifue tena, hizo sio safi kabisa yani. Au labda unaenda unanyosha pasi, anakuja anaishika, hii haijaonyosheka vizuri, sinaona hapa mkono, sijui shati la baba halijakaa vizuri hapa, inabidi labda anaweza akachukua hata ile pasi na mkono akakushikisha, labda wenzao wananyosha hivi, yani mkono yani kama yale masimango masimango, umeona. Kwa hiyo pale ukifikiria zile hadha, mimi nimetoka kwetu, nimekuja kujitafutia riziki kwa ajili ya kukizi mahitaji na familia yangu, mbona nakuja napitana na changamoto? Lakini kwamba kinachohitajika ni subra.
Hawakukunguza kweli?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah hawajaniunguza kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa strong. Kwa sababu unapoenda katika nchi za mtu ambazo umeshazijua kunakotoka kwamba zipoje, lazima usiishi kwa uoga. Yaani uishi leo mwenyewe kwa kujiamini, kwa sababu kule hakuna mtu wa kukutetea zaidi ya Mwenyezi Mungu basi. Hakuna mtu wa kujitetea. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio inabidi ujitetee na upambane wewe kama wewe. Kwa hiyo nashukuru kwamba mimi nilikuwa ninapambana mpaka siku ya mwisho. Nakumbuka baada ya kumaliza Ramadhani na kama miezi 4, yule mama aliniambia kwamba yeye anafunga ila niwapikie watoto wake chakula, ila katika kupika chakula nisiweke maji mengi, yani niwapikie losti yani. Kwa hiyo na mimi nikajitahidi vile alivyonielekeza nikafanya, lakini kwa bahati mbaya wale watoto hawajazoea kile chakula cha kupika mchuzi mwingi, yani mchuzi uwe mzito, wameshazoea maji mengi. Kwa hiyo watoto wakajisi kama wanakula wali mkavu. Umeona? Kwa hiyo walivyohisi wanakula wali mkavu, akamwambia mama, mbona tumeletewa chakula hakina mchuzi? Sasa yule mama alisahau kama mimi aliniambia nipike wali hauna maji. Mama akatoka akaja kunifokea, nilikuwa jikoni. Akaja akanifokea, wewe mbona watoto wangu nawaacha na njaa? Nikamwambia vipi? Nimekwambia wapike. Nikamwambia madam Suli, niambia kwamba nisitie maji mengi na mimi nimepika vile ulivyoniagiza. Kwa hiyo pale ugomvi ukaanza. Tukaanza kugombana pale, zozo likawa kubwa sana. Sasa yule akatoka akataka kama kuja kunipiga hivi. Huyo bosi wangu huyo madam akatoka akataka kuja kunipiga. Ile kunishika nikamwambia stop hapo hapo, niache. Mimi nimekuja huku kutafuta kazi, sijakuja kupigana na mtu. Alafu mimi mwenyewe nipo kama mimi. Ukiniingia kwenye mwili hapa tutakuja kutafuta kesi nyingine. Cha msingi tu kama umeona kwamba mimi haunifai, nirudishe ofisini ulikonitoa. Basi ili niangalie ustaarabu mwingine, lakini ukijaribu kunishika utatafuta ugomvi mwingine. Akaanza kufoka kwa juu. Baada alivyofoka kwa juu, mumewe kabidi aje. Akaja vipi? Akawa anauliza, akasema si huyu hapa huyu. Kwanza watu wenyewe nashangaa hata hakuna kazi wanaofanya hapa. Mimi kwa sababu ile corona, lakini ningekosa hii corona sasa nishawasafirisha. Umeona, kana bwata. Baba akasema kwa nini mnamdharau bosi wenu? Nikamwambia baba, japo bosi yule wa kiume anajua madhaifu ya mkewe, lakini hawezi ile kumfokea mkewe kwa sababu ni mkewe. Kwa hiyo alichukulia kama sisi ndo tumemuonea mkewe. Kwa hiyo akaanza kutofokea. Mimi nilichomwambia tu baba, nikamwambiaje, mimi sitoweza kuendelea kufanya kazi hapa kwako. Ninachoomba nirudisheni ofisini mlikonitoa ili niangalie ustaarabu mwingine. Lakini waligoma. Wakasema huwezi ukaondoka kwa sababu hata sasa hivi ndege za kusafiri kwenda kwenu hakuna, zimefungiwa. Lakini niliwaomba kwamba warudishe ofisini, lakini walikataa. Nilichofanya sasa, nikatoka pale jikoni na sare zangu, nikaingia chumbani kwangu, nikaenda toilet, nikakoga. Nilivyomaliza kukoga, nikavaa nguo zangu, nikabeba begi zangu, nikatoka nje, nikachukua taxi. Naona nikaomba pasipoti, wakasema pasipoti hatukupi kwa sababu mara nyingi ukifika Oman kitu cha kwanza kabisa nchi zozote za Kiarabu kwa sisi wafanya kazi za ndani lazima zichukuliwe pasipoti yako. Huwezi ukakaa nayo pasipoti, hawakubali ukae nayo pasipoti. Kwa hiyo baada ya kuwaambia naomba pasipoti kuninyima, nikamwambia basi hiyo pasipoti nyinyi kaeni nayo, mimi naondoka. Na nashukuru nilivyotoka tu nje nikakuta taksi pale, nikawaomba, nikamwambia nipelekeni ubalozi, wakaniambia inahitajika pesa kwa sababu mwenyewe kwenye mfuko wangu ulikuwa kama na diri ya 500 hivi, na hiyo sehemu ninakwenda ilikuwa inahitajika kama diri ya 200. Kwa hiyo nikamwambia haina shida, nikampa, nikapelekwa ubalozi. Nikaenda ubalozi, nikatoa taarifa, nikawa nakaa pale. Sasa process zingine zikawa zinafuata. Yeah.